Swala la hereni hili limekuwa ni tatizo katika nchi hii. Wajikite sana katika kuleta sera ya namna gani tutaweza kuboresha mifugo yetu, wakaacha kupambana na wafugaji kuhusiana na swala la hereni. Huu ni ulaji tu wa watu, wametengeneza wajamaa wakaleta hapa, wanataka kuja kusumbua nchi, na hili litaleta hatari kubwa sana.
Taarifa, taarifa.
Mheshimiwa,
Taarifa Mheshimiwa Jackson Kiswaga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru mchangiaji anachangia vizuri, lakini napenda nimpe taarifa kwamba katika nchi hii inasemekana kwenye mapori yetu kuna mifugo mingi sana ambayo sio ya kwetu. Heleni na nia nzuri kabisa ya kutaka kutambua mifugo tulionayo nchi hii kwamba ni mingapi na ni ya nani. Hakuna upigaji hapo. Asante.
Asante Mheshimiwa Tabasamu, taarifa unaipokea?
haina nafasi ya kukubaliwa. Huyo ni mchana mbao, hawezi kujua habari ya ng'ombe. Mheshimiwa, unamuona anaondoka na kuondoka kwa sababu ni mchana mbao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwenyekiti uniendelee kunipa nafasi. Ni kwamba mwenyekiti, kama ni nchi huru ambayo tayari inalindwa na mipaka yake, na Mheshimiwa Rais kisha hapa kwamba atalinda wananchi, atalinda nchi na mipaka yake, hao ng'ombe wamepitia wapi? Haya ni maneno ya watu wapigaji baba. Njaa inasumbua sana katika nchi hii. Hatuwezi kuja kuharibu heshima ya nchi yetu sisi. Kama ng'ombe wanajulikana, wananchi wanajulikana, wafugaji wa ng'ombe. Tabasamu ana ng'ombe kadhaa. Kule chini tuna mabalozi, tuna wenye viti wa serikali za vijiji, wenye viti wa serikali za mitaa, wajumbe. Hakuna mtu ambaye hajui ng'ombe wa fulani wako kiasi gani. Na hata buchani ukienda, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi ukakuta ng'ombe, yani katika lebo ya ng'ombe pale buchani mguu unawekwa ulionona. Hatujawahi kuona kichwa kimewekwa kina hereni kuonesha kwamba ng'ombe unayenunua nyama hii ina hereni. Mheshimiwa, naomba nianze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja na mpango wa kuzalisha majani. Huu mpango wa kuzalisha majani, Mheshimiwa Waziri, usiupeleke tu kwenye mashamba yenu. Huu iwe ni sera ya serikali, kila mfugaji awe na shamba la hekari moja au mbili, na tuleteeni mbegu. Kama serikali imeweza kwenda kupeleka ruzuku katika mbolea, haiwezi serikali kushindwa kuleta ruzuku ya majani, kwa sababu majani yale watu wakishaona faida yake tayari watu wataendelea kulisha mifugo wao bila hata wasiwasi wowote. Na hili litapunguza habari ya kusafirisha ng'ombe, kuwatoa Sengerema kuwapeleka Mtwara, kuwatoa Sengerema kuwapeleka Mbeya. Sisi tutabaki na ng'ombe wetu kwa sababu tayari tumeshafundishwa namna ya kufuga kisasa. Haya maswala ya mbona yanawezekana? Unao wataalamu tunao mpaka ngazi za wilaya. Tutengenezeeni sera nzuri, wafugaji tuwe huru. Lakini habari ya kutuletea habari ya muda wote tukifikiria hereni, kesho chanjo, kesho chanjo ya miguu, chanjo ya midomo, na bado tena mtatuletea zigo jingine la hereni, ili haliwezi kukubalika. Mheshimiwa, mimi kwangu nina malambo. Mimi na malambo ambayo yamepasuka. Na haya malambo umekuja kuyaona wewe mwenyewe ukiwa naibu waziri, na leo wewe ni waziri. Sasa mheshimiwa, hivi tunavyozungumza hili jambo mheshimiwa waziri la malambo, na lambo mimi la Nyanchenche unajua lina kata tatu, na lambo la Bitoto. Hili lambo la Bitoto mheshimiwa Ngeleja lilimuondoa kwa sababu ndio nyumbani kwao. Sasa mimi siwezi kukubali na mimi niondolewe na wananchi wa Bitoto. Malambo yako 9. Haya malambo sisi kwetu ni kitu adimu, kitu cha thamani sana. Na kuomba lambo la Nyanchenche umekwenda umeona, lambo la Kishinda, Bitoto, Nyampande, Kasungamile, Buzirasoga, Sima, haya malambo yote yamepasuka. Lambo liko Nyamizeze, ndugu yangu nisaidie sana. Jingine ni kwamba miradi yenu yote ya uvuvi na mifugo, hebu ileteni wilayani. Nyinyi mko watumishi wachache. Nimekuja ofisini kwenu, kwa ofisi yako kako hapo NBC, wamebanana mle wataalamu hata hewa hawana. Bado mnang'ang'ania miradi ya nchi nzima mkae nayo, mtaweza wapi? Tuleteni hizi pesa, wale wataalamu mlionao nyinyi mwaweke huku. Lakini pia zile ofisi zako si nzuri sana kwenye swala, mtu akija pale ofisini anashangaa kwamba humu ndio kuna wataalamu ambao wanasimamia sekta ya uvuvi, sekta ya mifugo. Kuna watu wengi sana ambao wameajiriwa katika mifugo na uvuvi. Ndio sekta pekee katika nchi hii ambayo ina ajira moja kwa moja. Hebu ilindeni hii sekta. Ng'ombe, hawa ng'ombe mnaowaona nyinyi, Tunawafuga sisi miaka 4 ndio anakwenda kuuzwa mnadani. Nendeni mkaangalia Argentina, ng'ombe wa miaka 4 ana tani 1.5. Sisi ng'ombe wa miaka 4 ana kilo 88, kilo 110. Mnafeli wapi? Mbona wataalamu mko wengi? Hicho chuo cha SUA kimekuwa ni chuo cha nini? Maanake sielewi. Hebu pelekeni hao wataalamu waende field, waende na Argentina. Hawezi kusoma SUA akaja field Sengerema kwenye ng'ombe wa kilo 80 wa miaka 4. Mpeleke akaone ng'ombe wa miaka 4 Argentina na Brazil kule. Hata wewe angalia uwezekano wa kusafiri sasa kwenda kule, mama atatoa kibali, nchi imefunguka hii. Swala la uvuvi, Mheshimiwa Ulega, swala la uvuvi, angalia sana hizi taa za sola. Hizi taa za sola zinapiga mpaka chini. Ziwa letu Victoria halina urefu mkubwa, kuna mita 9, mita 20, mita 90. Sasa hizi taa zinapiga mpaka chini kwenye mazalia ya samaki, litabakia ziwa la maji ya kunywa. Sisi tunakula samaki hawa kuanzia furu, nembe, gogogo, ngere, yani hatuna mahala chakula kingine si zaidi yetu hapo. Mmeona wenzenu sasa hivi wa wizara mambo ya ndani, anayetaka kuendesha pikipiki anapata leseni. Sasa sisi wavuvi, mtu anaingia ziwani.
Asante Mheshimiwa Tabasamu, malizia mchango wako.
Naomba nimalizie mheshimiwa.
Malizia.
Swala la hawa wavuvi, mtu anakuwa na kambi ya watu 120, hana hata mtaalamu mmoja kwenye kambi yake. Kwa nini msifanye na wenyewe mtu anayepata leseni apeleke siku 7 aende chuo cha uvuvi Nyegezi pale, anakaa siku 7 anafundishwa namna ya uvuvi, anakwenda kuwafundisha watu kambini. Hakuna mtu anayeendesha chombo alafu akakosa kuwa na taaluma.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu.
Na kuomba sana mheshimiwa, mimi naunga mkono hoja, lakini nakuomba mwenyekiti, hawa watu wetu, watu wa Wizara ya Uvuvi waangalie ziwa Victoria sasa linabakia kuwa la maji ya kunywa. Samaki wanaisha kwa ajili ya uvuvi haramu. Asilimia 75 ni wavuvi haramu sasa hivi katika ziwa Victoria.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu, muda wako umeisha.
Asante sana Mheshimiwa Ulega, na kutakia kazi njema. Mungu akujalie sana. Na watu wako wamekuja Sengerema, nimeona nategemea soko la samaki Nyampurukano na Cold Room.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu.
Asante sana.